Naomba kwa niaba ya wanafunzi azungumze.
Kwa majina naitwa Jumanne Wambura Wagana, ni meneja wa benki ya CRDB kanda ya Magharibi ambayo inajumuisha mkoa huu wa Shinyanga, mkoa wa Tabora, mkoa wa Kigoma pamoja na mkoa wa Geita. Leo tuko hapa shule ya msingi Shunu iliyoko manispaa ya Kahama. Tumekuja kwa ajili ya zoezi moja la kukabidhi madawati. Benki ya CRDB nao utaratibu wa kutoa 1% ya faida yake kutoa kwa jamii. Kwa hiyo leo tuko hapa tumekuja kukabidhi madawati, na hii ni kampeni yetu inaitwa kampeni ya Keti Jifunze. Kampeni ya Keti Jifunze inalenga kutoa madawati katika shule mbalimbali nchini Tanzania. Kwa hiyo Shunu shule ya msingi ni moja ya shule ambazo zilipendekezwa kwa baada ya kuona wana upungufu mkubwa. Tumesikia hapo wana upungufu karibu wa madawati 1000. Kwa hiyo tumewakabidhi leo madawati 100 kwa ajili ya kuwasaidia walau wakikaa watoto watatu watatu, tunaamini watoto 300 tayari watakuwa wamepata sehemu ya kuketi. Na zoezi hili ni endelevu kwa kanda yetu hii ya Magharibi. Tunayo madawati zaidi ya 600 ambayo tutayatoa kwa shule mbalimbali ambazo zipo kanda yetu ya Magharibi, lakini na kanda zingine 6 nchini Tanzania za CRDB, na kwenyewe zoezi hili linaendelea.
Ndugu walimu na wanafunzi, leo benki ya CRDB wanatukabidhi madawati haya 100. Ni jukumu letu kuhakikisha tunayatunza vizuri ili yaweze kutumika kwa muda mrefu na kuwanufaisha watoto wengi zaidi. Kwani matumaini yetu sote kwamba kuna kizazi kijacho ambacho bado kinahitaji kutumia madawati haya. Mwisho, nitilie mkazo katika kuhakikisha tunaendelea kukuza viwango vya ufaulu katika shule pamoja na wilaya yetu, kwani kwa kufanya hivyo tutasaidia kujenga taifa la vijana wasomi ambao ndio tegemeo letu na viongozi wetu wa kesho.
Msaada huu wa madawati 100 ambayo tumeyapata yatatusaidia kiasi fulani kwamba sasa kuanzia kesho darasa la tano na tatu tena hawatapokezana. La tano wataingia full kuanzia asubuhi na darasa la tatu wataingia full kuanzia asubuhi. Kwa hiyo itakuwa imetusaidia kiasi fulani. Tunawashukuru sana ndugu zetu wa CRDB na tunaomba tu waendelee kutuangalia kwa sababu bado changamoto ni kubwa. Madawati pungufu 441 kutoa yale 100, kwa hiyo kuna upungufu mkubwa tu pia. Lakini pamoja na kwamba ni haya tuliyopata 100, tunawashukuru sana. Natoa tu wito kwa wadau wengine kwamba shule ni nyingi. Kumtegemea kwa mfano mkurugenzi ana shule zaidi ya 100 kwenye halmashauri yake. Kwa sio rahisi kumaliza zote peke yake. Kwa lazima jamii imsaidie. Hata kama ni serikali kuu inasaidiwa. Kwa hiyo watu wakubali kuisaidia serikali kwa kutoa michango yao. Sasa hivi elimu bure ndio, lakini elimu bure lazima isaidiwe na watu walio kwenye jamii husika. Jamii ikumbuke kwamba watoto hao ni wa kwao. Kwa hiyo kuisaidia serikali katika kufanya mambo mengine ambayo yanawezekana yako ndani ya uwezo wao wafanye. Kwa mfano kuchangia madawati, wanaweza wakakubaliana kuungana wanne watano dawati moja, inasaidia kupunguza uhaba wa madarasa badala madawati badala ya kusubiri serikali ifanye kazi peke yake.